Good evening.
Habari za jioni.
Amen. We want to greet you all in the name of the Lord Jesus Christ.
Ningependa kuwasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Let's just now stand for the scripture.
Nafikiri tusimame kwa ajili ya kusoma maandiko.
You can take Job chapter 9,
Ayubu sura 19.
Job chapter 19,
Ayubu sura 19
verse 15.
mstari wa 15.
I believe we're going to have a good time,
Naamini tutakuwa na wakati mzuri tu
and we are ready for that.
na tuko tayari kwa ajili ya hilo.
Amen. Come to the house of the Lord.
Tunapokuja nyumbani mwa Bwana
We have to come under a great expectation.
lazima tuje tukiwa na matarajio makuu.
Amen.
Amen.
So Job chapter 19, verse 15, Kitabu cha Ayubu.
The book of Job. Yeah.
Verse 4, let's start with verse 14.
Tuanze na mstari wa 14.
My kinsfolk have failed, and my familiar friends have forgotten me.
Watu wa mbari yangu wamekoma na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau.
They that dwell in mine house and my maids count me for a stranger, and I am an alien. I am an alien in their sight.
Wakao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao.
I called my servant, and he gave me no answer. I entreated him with my mouth.
Namwita mtumishi wangu wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu.
My breath is strange to my wife, though I entreated for the children's sake of mine own body.
Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
Yea, young children despised me. I arose and they spake against me.
Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena.
All my inward friends abhorred me, and they whom I loved attend against me.
Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia.
My bone cleaveth to my skin and to my flesh, and I am escaped with the skin of my teeth.
Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu.
Have pity upon me, have pity upon me, O you my friends, for the hand of God hath touched me.
Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa.
Why do you persecute me as God, and are not satisfied with my flesh?
Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu?
Oh, that my words were now written, oh, that they were printed in a book,
Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni,
that they were graven with an iron pen and laid in the rock forever.
yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi.
For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
whom I shall see for myself, and mine eyes shall behold, and not another, though my reins be consumed within me.
Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu utazimia ndani yangu.
Amen. May God add blessings to the reading of his word.
Amina. Bwana aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
I will just pray. Our dear Heavenly Father, we have read what we believe to be your word,
Baba yetu wa mbinguni, tumesoma kile tunachoamini kwamba ni maandiko, na neno lako ni taa ya miguu yetu.
and your word is the lamp to our feet. May you come in the evening time.
Na Baba, uje wakati wa jioni.
We pray that we can have some fellowship.
Tunaomba kwamba tutakuwa na ushirika fulani utakaponena na mioyo yetu, utakapopasha mioto mioyo yetu kwa neno lako.
May you speak to our hearts. May you warm up our hearts with your word. Lord, we are under that great expectation.
Baba, tuko chini ya matarajio makuu.
We pray as we commit the service to you
Tunaomba tukikabidhi kila kitu mikononi mwako katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
in the precious name of our loving Lord Jesus Christ. Amen and amen.
Amina na amina.
We may take our seats.
Tunaweza kutoa viti vyetu.
So today,
Sasa leo
we are still around in Tanzania,
bado tungali tuko ndani ya Tanzania
and we are happy. We are happy.
na tuna furaha.
We are enjoying every moment.
Tunafurahia kila wakati.
So yesterday, we were taken to Zanzibar.
Kwa hiyo jana tulipelekwa Zanzibar.
I think it was Job who says, I've heard, but now I see.
Nafikiri ni Ayubu aliyesema kwamba nimesikia bali sasa naona.
We used to see these things
Tulikuwa tunaona hivi hizo sehemu
on social platforms,
kwenye mitandao ya kijamii,
but yesterday we saw it with our eyes.
lakini sasa jana tuliona kwa macho yetu.
So we hope to come back to that place again.
Kwa hiyo tunaamini kwamba siku nyingine tutarudi tena mahali pale.
In my little mind,
Kwa akili zangu ndogo
it was just a little, I thought it was just a small place.
nifikiri ni sehemu ndogo sana.
It was just like a little island.
Nilikuwa nafikiri ni kakisiwa kadogo sana.
We have an island like that in Cape Town.
Tuna kisiwa kama hicho kule Cape Town.
So I just thought it's just the same size.
Sasa nifikiri labda ni size ile ile kama ya kule.
I didn't know it's actually a city.
Kumbe ni mji, jiji kabisa.
But we really enjoyed ourselves.
Kwa kweli tumefurahia sana.
And we want to really appreciate the
Na nataka tutoe shukrani zetu
pastor, Brother Abraham.
kwa mchungaji ndugu Abraham.
You know, they are always taking care of us.
Kwa kweli kila wakati wako pamoja nasi wakituhudumia.
You know, I would think the kind of strain it is
Najua ni jambo ambalo ni gumu, yani kazi ngumu kuifanya.
to host. It's not an easy thing to host.
Sio jambo jepesi kuwa mwenyeji, yani kubeba wageni hivyo.
But they are really doing their best.
Lakini kwa kweli wanafanya kilicho bora kabisa.
And we are enjoying ourselves.
Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana na litukuzwe.
We have definitely increased.
Kwa kweli yani tumeongezeka.
The kilograms have increased.
Yani uzito umeongezeka na maanisha.
We are really being fed very well.
Kwa kweli tunalishwa vizuri.
May God bless all of you.
Mungu awabarikini wote.
Amen.
Amen.
So tonight, I've got a little subject.
Sasa jioni ya leo nina somo dogo tu.
I hope this will not be too much.
Nafikiri hili halitakuwa kubwa sana.
There's nothing mysterious in it.
Hakuna geni sana katika hili, hakuna siri.
It's just a little word of exhortation.
Ni neno tu dogo la kuinuliwa.
And I believe we are under expectation for that.
Naamini kwamba tuko katika kutarajia kupata kitu fulani.
Yeah, Mungu akubariki sana.
God, the Lord bless you so much.
Amen.
Amen.
So Brother Branham preaches
Ndugu Branham alihubiri hii ujumbe unaitwa Najua.
the message I Know. It was preached on 60/04/17.
Alihubiri tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 64 kitu 60.
I was listening to this tape one day, and then God gave me a little message.
Nilikuwa nasikiliza huu ujumbe wakati fulani na Mungu akanipa ujumbe mdogo.
I will title it
Nitauita kichwa chake.
The Ash Heap Season. The Ash Heap. Job was on an ash heap.
Okay.
Ash heap season.
Yani majira ya majivuni.
Is that right, Pastor?
Yani kipindi au wakati wa kuwa majivuni, kwenye majivu.
The ash heap season.
Yeah. The ash season.
Ash heap. Ash heap
Majira ya majivu labda.
is fine. All right, so it's just the season of an ash heap.
Yani ni majira au wakati wa majivu.
Job was there.
Wa kuwa kwenye majivu. No?
Wakati wa kuwa kwenye majivu.
So Job was on an airship.
Kwa hiyo Ayubu alikuwa ameketi kwenye majivu.
So I will say it's a season.
Kwa hiyo naweza nikakiita majira, nikaita majira yale.
Why am I saying it's a season?
Kwa nini nayaita majira?
Because it's something that comes and goes.
Kwa sababu ni kitu ambacho huja na kutoweka,
Yeah, amen. It's not something that lives forever.
si kitu ambacho kinadumu milele.
So it's just a season.
Kwa ni majira tu.
Maybe tonight I will be speaking to people
Huenda jioni ya leo nitakuwa naongea na watu fulani
who are actually sitting on an airship,
ambao wameketi kwenye majivu kama Ayubu alipokuwa ameketi kwenye majivu.
like Job was on an airship. But my words to you
Lakini maneno yangu kwako ni kwamba hautadumu kuketi majivu, kwenye majivu.
is that it will not last forever. It just comes and it goes.
Ni majira ambayo huja na kutoweka.
Amen.
Amen.
So I'll read a few quotations from that message.
Kwa nitasoma nukuu chache kutoka hapa.
Brother Branham says, every Christian has to be pushed into those trials.
Ndugu Branham anasema kila Mkristo ni lazima aingie kwenye majaribu ya namna hiyo.
Every Christian has to be pushed into those trials.
Kila Mkristo lazima asukumwe kuingia kwenye majaribu ya hiyo.
How many Christians do we have?
Wangapi wa Kristo humo ndani?
So this quotation applies to everyone here.
Kwa hiyo nukuu inamhusu kila mmoja wetu hapa.
And nobody will be excluded.
Hakuna atakayekwepa hii.
We are going to have our airships.
Tutakuwa na majivu yetu kila mmoja.
We are going to be pushed into those trials.
Na tunaposukumizwa kwenye majaribu hayo,
Every Christian believer has to be put on an airship.
kila Mkristo mwaminio lazima asukumizwe kwenye majivu yake.
You will be there.
Yaani haijalishi utakuwepo pale,
So that he can come forth with an experience.
kusudi aweze kutoka hapo na tukio fulani au uzoefu,
I know my Redeemer liveth.
aseme najua mkombozi wangu yu hai.
So we are all going to go there
Kwa hiyo wote tutaingia humo
so that we can get an experience.
ili tupate uzoefu.
I know my Redeemer liveth.
Najua mtetezi wangu yuko hai.
Are we together?
Tuko pamoja.
Those are purposes of airships,
Hiyo ndio kusudi ya kuwepo kwenye majivu,
so that we come out with an experience.
kusudi tutoke mle na uzoefu fulani.
Now, on paragraph 87 of the same book,
Amen. Sasa para ya 87 ya kitabu hicho hicho,
Brother Branham says, God is working that just exactly for the good.
Ndugu Branham anasema kwamba Mungu hutenda kazi barabara kabisa kwa kuwapatia mema.
So the airship is good news.
Kwa hiyo majivu kumbe ni habari njema, sio habari mbaya, ni habari nzuri.
It's not bad news. It's good. Everything is being working for the good.
Kila kitu kinafanya kazi kuwapatia mema.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
And then he says, why was that precious little boy the other day stricken blind when he was born?
Na kila kisha anasema kwa nini yule mtoto mdogo wa thamani alipigwa upofu wakati alipozaliwa?
Yeah? He is asking.
Anauliza,
And he said, why was that little precious boy the other day stricken blind when he was born?
ni kwa nini yule mvulana mdogo wa thamani hivi majuzi alipigwa upofu wakati alipozaliwa?
Yeah, why was that happening?
Kwa nini lilitokea hilo?
And Brother Branham says that God might get the glory.
Ndugu Branham anasema kusudi Mungu apate utukufu.
So there's a boy that was born blind
Sasa kuna kijana alizaliwa kipofu
for the purposes of the glory of God.
kusudi Mungu ajipatie utukufu.
Imagine a mother giving birth to a child for the purposes of the glory of God.
Wazia mama anazaa mtoto yani, lakini kwa kusudi la utukufu wa Mungu.
Now, no one wants that.
Sasa hakuna anayependa hilo,
Nobody wants to take that.
hakuna anaye ambaye yuko tayari kuchukua hilo.
But there was a boy one day
Lakini kuna kijana mmoja
that was born in a certain family, and that boy was born blind
siku moja alizaliwa kwenye familia moja, na mvulana huyo alikuwa ni kipofu.
just for the sake of the glory of God.
Alizaliwa kipofu kwa kusudi la utukufu wa Mungu.
Imagine that all our lives,
Sasa wazia kwenye maisha yetu,
they are there for God's glory.
yaani kuna mambo yanatokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
That God might get the glory
ili Mungu ajipatie utukufu
and turn a city upside down.
na ageuze mji, yani aupindue mji.
Sure, God knows what he is doing.
Hakika Mungu anajua anachokifanya,
And he puts us on the airship in order to show us his glory.
na yeye hutuweka kwenye lundo la majivu ili kwamba atuonyeshe utukufu wake.
Yeah, just to show us his glory.
Ndiyo aweze kutuonyesha utukufu wake.
So that boy, when he was healed,
Kwa hiyo kijana alipoponywa
he turned the city upside down.
alipindua ule mji.
So God had this thought in his mind
Mungu alikuwa na wazo hilo kwenye akili zake
that I want a revival in a certain area.
kwamba nataka uamsho utokee mahali fulani,
And because I want a revival in that area,
na kwa sababu nataka uamsho utokee mahali fulani,
I will make one child blind.
nitamchukua kijana mmoja nimfanye awe kipofu, kwa sababu tunataka uamsho mahali fulani.
Just because I want a revival in that area. So there's a family that gave birth
Kwa hiyo kawa na familia ambayo itapata mtoto
because God wanted a revival in a certain area.
kwa sababu Mungu alitaka uamsho mahali fulani.
Now, when you're listening to me preaching right now,
Sasa unaponisikiza na ubiri muda huu,
I know you might be saying, I don't want to be that house.
labda unasema kwamba mimi singependa niwe kwenye niwe ndio nyumba hiyo.
I don't want to be that mother
Sitaki niwe mama wa hivyo
that will give birth to blindness.
ambaye atazaa mtoto kipofu.
But God's saying, I want a revival in that area.
Lakini Mungu anasema nataka uamsho mahali fulani.
So God is giving birth to a revival through your birth.
Sasa Mungu anazaa uamsho kupitia kuzaa kwako wewe.
So that family went there for the purposes of a revival.
Kwa hiyo familia hiyo ilikuwepo pale kwa kusudi la uamsho mahali hapo.
It was unknown to the family,
Sasa familia haikujua,
but when that child was growing up,
lakini yule mtoto alipokuwa anakuwa,
there was always a bigger picture.
alikuwa akikua, kulikuwa na picha kubwa sana.
But that bigger picture was not there to them.
Lakini picha hiyo kubwa haikuwepo kwao.
So when the child was growing, every day the bigger picture was there.
Kwa mtoto wakati anakuwa, kila siku picha kubwa ilikuwepo pale, lakini wao familia hawakujua.
But it was not yet known to the family. The bigger picture was the salvation of souls in that area.
Picha kubwa ilikuwa uokovu wa nafsi nyingi zilizokuwepo eneo hilo,
But when the parents look at their child, the child is blind.
lakini wazazi walipoangalia mtoto wao waliona kipofu.
But when God looks at the child, God sees a revival.
Lakini Mungu anapoangalia mtoto anaangalia, anaona uamsho.
How many things do we despise?
Mambo mangapi tunayadharaugi mara nyingi?
How many things we don't have answers to?
Mambo mangapi hatuna majibu yake?
But yet God having all the answers.
Lakini Mungu anayo majibu kwa ajili ya hayo mambo.
But let me tell you, church,
Lakini hebu niwaambie kanisa kwamba kila mmoja wetu
that all of us, we all have all these bigger pictures.
tuna picha hizo kubwa, kila mmoja.
But the bigger pictures are not always visible to us.
Lakini hizo picha kubwa huwa hatuzioni kwa macho yetu haya.
But sometimes God allows the preaching of the word
Lakini wakati mwingine Mungu anaruhusu kuhubiriwa kwa neno
to make you see the bigger picture.
kukufanya wewe uweze kuona picha kubwa.
And I'm here tonight
Na niko hapa jioni ya leo
and say there is a bigger picture.
kuambia kuna picha kubwa.
Now, this can be the greatest sermon of all the services,
Sasa hii inaweza ikawa ni mahubiri makuu kuliko mengine yote,
because today we are going to be speaking about practical life.
kwa sababu
We're speaking about practical life.
leo tutakuwa tunazungumzia maisha ya kimatendo kabisa.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
That's why I made sure I will not go back without saying this.
Ndio maana nimehakikisha kwamba sitaondoka bila kusema hili.
Now, Brother Branham will say,
Sasa ndugu Branham anasema
the widow of Zarephath
yule mjane wa Sarepta
lived in the time of famine,
aliishi kwenye kipindi cha njaa,
the famine that Elijah had spoken about.
kile njaa ambayo ilisababishwa na Eliya, kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu.
There will be no dew nor rain till I call for it. Yeah? And then Brother Branham will tell us that when that prophecy went out,
Na ndugu Branham akatuambia kwamba huo unabii ulipotoka,
then Elijah was taken to the brook Cherith.
Eliya akapelekwa kwenye kijito cha Kerithi.
So God was keeping his prophet in the time of famine.
Mungu akawa anamuhifadhi nabii wake kipindi cha njaa.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
But in that very same famine,
Lakini kwenye njaa ile ile
Brother Branham tells us that is when his husband died.
ndugu Branham anasema kwamba ndipo mke wake yule mwanamke akafa.
You don't see that in the Bible.
Huoni hiyo kwenye Biblia.
But Brother Branham tells us that her husband died in this famine.
Lakini ndugu Branham anasema kwamba mme wa yule mwanamke alikufa kwenye kipindi cha njaa.
So at the same time, God was feeding the prophet at the brook Cherith.
Sa wakati huo nabii alikuwa analishwa na Mungu kwenye kijito cha Kerithi,
At the same time, God was removing the husband.
na wakati huo huo Mungu anamuondoa mme wa yule mwanamke.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
And Brother Branham then says, when her husband died,
Ndugu Branham anasema mme alipokufa,
Brother Branham comments and says, she is now free
Ndugu Branham anasema sasa akawa yuko huru yule mwanamke kusikia neno la nabii.
to hear the prophet's words. She's now free to hear the prophet.
Saizi yuko huru kusikia nabii anachosema.
And Brother Branham types that husband as denominations.
Ndugu Branham anamfananisha mume wake yule mwanamke kama dhehebu.
And said, as long as she was under the denominational system,
Anasema mradi tu alikuwa chini ya mfumo wa dhehebu, asingempokea yule nabii.
she could not accept the prophet. But God had to kill that husband
Kwa hiyo Mungu ilibidi amuue yule mume
and set her free that she hears the prophet.
ili amweke huru amsikie nabii.
So you can see that Brother Branham says,
Kwa unaweza kuona kwamba ndugu Branham anasema
God makes the men of the hour
Mungu anamfanya mtu wa saa
to feed the people of the hour.
ili awalishe watu wa saa hiyo.
The man of the hour must be in a position to fit into the people of the hour.
Huyo mtu wa saa hiyo lazima awe kwenye nafasi ya kuweza kufiti kwenye watu wa saa hiyo.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Which means when the prophet was at Brook Cherith,
Ikimaanisha kwamba nabii wakati yuko kwenye kijito cha Kerithi, Mungu alikuwa anamtengeneza yule mtu.
God was making the man. And at the same time, when God was removing the husband,
Na wakati huo, wakati Mungu anamuondoa yule mume wake,
he was dealing with the people of the hour.
alikuwa anadili na watu wa saa hiyo.
So God was making the men of the hour
Kwa Mungu alikuwa anamtengeneza mtu wa saa hiyo ili awalishe watu wa saa hiyo.
to fit the people of the hour. So when this Brook Cherith dried up,
Kwa hiyo wakati hiki kijito kilipokauka,
then God says, now I send you to a widow woman.
sasa Mungu akasema kwa sasa nakutuma uende kwa yule mjane.
I have commanded a widow woman
Nimemwagiza yule mwanamke mjane akutunze.
to sustain you. She's now commanded.
Ashaagizwa.
A few days before, she was mourning for her husband.
Siku chache kabla alikuwa anaombolezea mume wake,
Maybe they are just done with the funeral proceedings.
labda walikuwa ndio wamemaliza msiba,
But she received a commandment to sustain Elijah.
lakini akapewa agizo kwamba inabidi umtunze Eliya.
Now think about the people that went to the funeral.
Sasa wazia kuhusu watu waliokuwepo msibani pale.
Did they really comfort her?
Hivi kweli walimfariji
Or they were now thinking about the future?
au walikuwa na wenyewe wanawazia maisha ya mbele?
So what are you going to do with the kids?
Sasa atakuwaje, atafanyaje na mtoto wake?
Now the husband is taken away.
Sasa mume wake kaondoka, ataishije maisha yake?
How are you going to make it in life? What are you going to do after that?
Atafanyaje baada ya hapo?
But there was a bigger picture.
Lakini kulikuwa na picha kubwa.
The bigger picture was Elijah.
Picha kubwa ilikuwa ni Eliya.
That bigger picture was not seen to her.
Hiyo picha kubwa alikuwa huyu mwanamke haioni,
And all the people that came to the funeral,
na watu waliokuja wote msibani pale,
nobody stood up and said, behold, I send you Elijah.
hakuna aliyesimama akasema angalia na kutupelekea Eliya.
But if I was a preacher,
Lakini kama ningekuwa mhubiri,
I was going to turn Malachi chapter 4
ningeweza kugeukia Malaki sura ya 4 nikamwambia mwanamke,
and say, woman, don't cry for this husband.
usimlilie mume wako, tazama, angalia na kutuelekea Eliya nabii.
Behold, I send you Elijah the prophet. God has done this thing to make you ready
Mungu amefanya mambo haya ili ufurahie,
to receive the prophet.
akuandae uwe tayari kupokea yule nabii.
That's why to a true believer,
Ndio maana kwa mwamini halisi mambo yote yanafanyika kwa kusudi kuwapatia mema wale wampendao Bwana.
all things works together for good to them that love the Lord. Now, the statement says,
Sasa ile kauli nasema mambo yote, mambo yote, mambo yote yanafanyika.
all things, all things, all things work together. Now, when it says all things,
Inaposema mambo yote, mambo yanaweza kuwa mema, mambo yanaweza kuwa mabaya,
the things might be good, the things might be bad. But the bad and the good,
lakini mema na mabaya haya yanafanya kazi pamoja
they work together for the good.
kwa ajili ya jema lijalo.
So when people hear when it says all things,
Kwa watu wanaposikia kwamba mambo yote,
they think it's only the good things.
wanafikiri ni mema peke yake, hata mabaya pia, hata mambo mabaya pia.
Even the bad as well. Even the bad things. So the bad things and the good things,
Kwa mambo mabaya na mema yote pamoja yanafanya kazi kwa pamoja,
all of them, they work together. They work together to fulfill the good.
yanafanya kazi kwa pamoja kutimiza lile lililo jema.
Whatever has happened to your life,
Chochote ambacho kimetokea maishani mwako, kiwe chema, kiwe kibaya,
whether it was good, whether it was bad, but the combination of the bad and the good things,
lakini mchanganyiko wa hayo mema na mabaya
they started working together
yanafanya kazi pamoja
for the good.
kwa ajili ya jema lijalo.
Maybe for you to receive the message,
Labda ukusudi wewe upate ujumbe, labda wazazi wako walikuacha ukiwa mtoto mdogo, labda wazazi wako waliachana, labda kwa
maybe your parents, they left you at a young age. Maybe your parents, they divorced. Maybe as a result, you ended up staying with your aunt.
sababu hiyo ukajikuta unaishi na shangazi yako.
It looked like it was a bad thing.
Ilionekana kama jambo baya,
But God was positioning you
lakini Mungu alikuwa akikuweka mahali fulani,
to be in a place where you can actually receive what you
uwe mahali ambapo unaweza kupokea huu ujumbe.
And when you were there at the auntie's place,
Na wakati uko kwa shangazi yako ukakutana na rafiki yako,
then you met your friend. Your friend gave you a message book.
rafiki yako akakupa kitabu cha ujumbe.
If you were not there,
Kama ungekuwepo pale, kama wazazi wako wasingetengana,
if your parents had not divorced, were you going to come to this good?
je, ungeweza kukutana na hiki kitu kizuri?
So it means the good and the bad,
Maana yake kizuri na kibaya vilianza kufanya kazi pamoja kwa ajili ya hili jema sasa, kwa sababu ulimpenda Bwana.
they started working together for the good because you loved the Lord. Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now I feel like preaching there.
Sasa najisikia kuhubiri hapa.
So Brother Branham says here, when I lost my baby, paragraph 8 and 9.
Sasa Branham anasema hapa, nilipopoteza mtoto wangu,
When I lost my baby, my little Sharon, you see,
yule mtoto Sharoni mdogo,
one thing that stumbled me,
kitu kimoja ambacho kilinitatiza sana, nilimuuliza Bwana,
I asked the Lord, how can that be for the good?
inawezekanaje hili jambo liwe kwa kusudi jema?
How can it be for the good?
Inawezekanaje liwe kwa kusudi jema?
And months later,
Na miezi kadhaa baadaye,
when I seen her standing there in all the beauty of a young girl.
wakati nimesimama pale, tazama, nikaona msichana mrembo.
Now, in one quotation,
Sasa kwenye nukuu moja
there are two words that are being spoken.
kuna maneno mawili ambayo yanazungumzwa hapa.
He says, I lost my baby.
Anasema nimpoteza mtoto wangu.
But in the very same quotation, he says, months later, I saw a young girl.
Lakini kwenye nukuu hiyo hiyo anasema miezi michache baadaye nikaona msichana mdogo,
But the baby, she died a baby.
lakini alikufa akiwa mtoto mchanga.
But a prophet saw a young girl.
Lakini nabii akaona msichana mdogo. Nani niseme msichana?
Eh?
Msichana, kijana, msichana.
Sharon died a baby,
Sharon alikufa akiwa mtoto mdogo,
but Brother Branham saw her standing as a young girl.
lakini nabii anamuona akiwa amesimama kama msichana.
The sight of a prophet is unmatched.
Sasa na yani the side of
The sight of the prophet is unmatched.
is yani namna ya nabii alivyokuwa anaona
You don't match the sight of the prophet
asingeweza, yani huwezi kuoanisha namna nabii anavyoona jambo, kwa sababu halina kikomo,
because it's unlimited. He goes beyond death.
inaenda mbali kupita kifo.
She died just a young boy, young girl.
Yule alikufa akiwa ni msichana mdogo, mtoto mdogo, lakini ndugu Branham alimwona amesimama msichana mrembo kabisa.
But Brother Branham saw her standing in the beauty of a young girl. He said, she was speaking to me, standing by the side of the old wagon.
Alikuwa anaongea na mimi, amekaa simama kando kando ya gari la kale.
There I nod.
Sasa Pale nikaonjua kwamba kama angeliishi
if she would have lived, she might have turned out wrong.
huenda angeweza kuharibika maisha yake.
God had to take her while she was tender and sweet.
Kwa Mungu ilibidi amchukue akiwa bado ni mdogo kabisa, akiwa mdogo mzuri sana.
Then he says, I know I will see her again.
Na najua nitamuona tena.
I know I shall see her.
Najua nitamuona.
I know it beyond the shadow of doubt.
Najua bila shaka kabisa.
So Brother Branham is seeing this little girl that died, little girl baby,
Ndugu Branham anasema huyu anamuona huyu mtoto mdogo aliyefariki.
but seeing her in a young girl,
Anamuona sasa ni msichana.
and says, if she would have lived,
Anasema huenda kama angeliishi
she would have died, she would have turned out wrong.
labda angeishi, yani angeharibika maisha yake.
But before my sight became bigger,
Lakini kabla kuona kwake hakujakuwa kukuu,
I was asking the Lord, how can this be for the good?
nilikuwa namuuliza Mungu kwa nini jambo hili litokee.
But one day God enlarged his eyes
Lakini Mungu siku moja akakuza macho yake
so that his eyes could see the bigger picture.
kusudi aweze kuona ile picha kubwa.
And the bigger picture was, if she had lived, she was going to turn out wrong.
Na picha kubwa ilikuwa kama angeishi angechukua njia mbaya.
But God take her before she became wrong.
Lakini Mungu alimchukua mapema kabla hajachukua hiyo njia mbaya.
That's why I say, all of us, there is a bigger picture.
Ndio sababu nasema wetu wote hapa kuna picha kubwa kutuhusu.
But before the bigger picture, you are always feeling like, how can that be for the good?
Lakini kabla ya picha kubwa daima unajisikia kana kwamba hii inawezekanaje iwe ni kwa kusudi jema?
I was performing very well at work.
Nilikuwa nafanya vizuri kazini,
How did my boss feel like he must fire me away?
kwa nini bosi wangu akajisikia anifukuze?
I was reporting to work right on time.
Nilikuwa nawahi kazini kwa muda.
But how can this be for the good?
Sasa hili linakuwaje na kwa kusudi jema?
What will I eat tomorrow?
Nitakula nini kesho?
Where is my salary coming from?
Mshahara wangu utatoka wapi?
It's because your eyes are still small.
Ni kwa sababu macho yako bado madogo.
But the preaching of the word is the enlarging of your eyes
Lakini kuhubiriwa kwa neno ni kukuza macho yako
to see what is beyond.
yaweze kuona kilichoko mbele.
There is always a bigger picture.
Daima ni picha kubwa.
There's always a bigger picture.
Daima kuna picha kubwa.
Now, here we have heard Brother Branham talking about the baby that was born blind
Hapa tumemsikia ndugu Branham anazungumza kuhusu mtoto aliyezaliwa kipofu
and how that she was born blind because God wanted to turn the city upside down.
na jinsi ambavyo alizaliwa kipofu kusudi Mungu aweze kupindua mji.
Then he spoke about his own baby, Sharon,
Ndipo akazungumzia habari za mtoto wake mwenyewe Sharon,
how that he did not understand whether there was anything good there,
jinsi ambavyo hakuelewa kama kuna jambo lolote jema kuhusu jambo hilo, lakini baadaye Mungu alilifunua.
but God later revealed it. And then he is now in paragraph 90.
Sasa kwenye para ya 90 na wazia kuhusu mke wangu miaka 22
I think of my wife of 22 years old, taking just merely a girl.
akiwa amechukuliwa msichana mdogo,
When the papers give a headline here,
wakati na magazeti yalipotoa kichwa cha habari hapa,
a young mother reverendness dies.
msichana mdogo
A young mother reverendness. The wife of a pastor.
msichana mdogo mke wa mhudumu wa mwinjili.
Oh, how my heart bled.
Jinsi ambavyo moyo wangu uliowaka, sikujua nini cha kufanya
I did not know what to do because the eyes were still shut.
kwa sababu macho yangu yalikuwa bado ni mafupi.
But he says, but today, I know it was all working for my good
Lakini leo najua ilikuwa yote nafanya kwa ajili ya kusudi jema,
because my eyes became big.
kwa sababu macho yangu yamekuwa makubwa.
I know the life here to be ground
Najua kwamba maisha ilibidi
and twisted
yasagwe na yapinduliwe na yakandamizwe
and squeezed to get what in it
ili uweze kupata kilichoko ndani.
was out. There was too much Branham in there.
Kulikuwa na ubrana mwingi sana mle,
It had to be squeezed out
ilitakiwa usagwe
before God could make himself known.
kabla Mungu hajajifanya yeye mwenyewe ajulikane.
Again, you can see the other bigger picture.
Sasa unaona picha nyingine kubwa.
This picture was within him.
Picha hiyo kubwa ilikuwa ndani yake.
It is the picture of him becoming too much.
Ilikuwa ni picha ya yeye kuwa mwingi mno mle ndani.
He said the greatest enemy to William Branham
Anasema adui mkubwa sana wa William Branham ni William Branham mwenyewe, na adui mkubwa kwako wewe ni wewe mwenyewe,
is William Branham himself. And the greatest enemy to yourself is you. It's not the pastor, it's not the deacon.
sio mchungaji, sio yoyote yule.
You are not always going to try to find enemies everywhere.
Hutataka kila wakati utafute maadui sehemu zingine zote.
You are your own enemy.
Wewe ni adui wako mwenyewe.
So the passing away of Brother Branham, of Brother Branham's wife,
Kwa hiyo kuondoka kwa ndugu Branham na mke wake, kwa kuondoka kwa mke wake
was to make sure that the life that was in him was to be squeezed out.
ilikuwa ni kuhakikisha kwamba maisha yaliyoko ndani yake inabidi yasagwe, yakamliwe.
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 It was too much.
Ilikuwa ni yamezidi, inabidi yakamliwe.
Yeah, yakamliwe. Aida kukamurwa, yakamliwe.
Yeah.
Because it was too much.
Kwa sababu alikuwa amezidi,
So ikamuliwe, it was necessary.
kwa inabidi akamliwe. Ilikuwa ni muhimu sana.
Is that right?
Amen.
Is that right?
Je, ni sawa?
You can say the same.
Na wewe unaweza kusema vile vile
You no longer what you used to be.
kwamba wewe hauko vile ulivyokuwa zamani,
But the experiences of your life
lakini yale uzoefu unaopitia maishani, matukio yanakukamua sana.
squeezed you out. Yeah. Akamua.
Amen.
Until you can be able to say,
Mpaka ufike mahali pa kusema sio mimi ninayoishi tena,
it's not me that liveth anymore, but Christ liveth in me.
lakini Kristo ndani yangu.
Christ liveth in me.
Kristo anaishi ndani yangu.
I'm enjoying preaching to you right now.
Sasa najisikia vizuri ninapowahubiria muda huu.
I was telling the pastor, I love to preach in evening services,
Nilikuwa namwambia mchungaji napenda kuhubiri ibada za jioni, hata kwenye mikao ya kama hivi hivi.
especially in setup like this. So let's speak.
Ngoja sasa tuongee tu hivi hivi moja kwa mwingine.
Now, if you go on paragraph 95,
Sasa ukienda para ya 95,
I'm sure that it will be actually good if you can take it to the Swahili.
naona itakuwa vizuri kama unavyoweka kwenye Kiswahili hivyo kama ipo.
Because here I will be reading in English.
Kwa sababu nitakuwa nasoma kwa Kiingereza hapa.
Let them be understanding it from their point
Kwa hiyo napenda waipate vizuri kwenye lugha yenyewe hiyo, kama para ya 95.
of language. Paragraph 95. Just a few paragraphs.
95 labda kwa juu kidogo.
That's 97. I want 95. Oh.
Okay.
That's something, eh?
Okay.
So he says, this ash heap season,
Anasema lundo hili la majivu
this ash heap can't stand forever.
haliwezi kusimama milele. That is it.
Lundo hili la
Majivu
majivu haliwezi kusimama milele. It will not stand forever.
haliwezi kusimama milele.
It will not stand forever.
Haliwezi kusimama milele.
Is that not good news to you?
Je, hiyo si ni habari njema kwako?
This ash heap cannot stand forever.
Hili lundo la majivu haliwezi kusimama milele.
Maybe today is the last day.
Labda leo ndio siku ya mwisho.
It's something that comes and it goes.
Ni jambo linalokuja na kutoweka.
You cannot be standing there forever.
Huwezi kusimama hapo hapo milele.
Once you get the experience,
Mara tu unapopata ule uzoefu,
once you reach the level you must reach,
unapofika kilele ambacho kinatakiwa, basi linapita.
then it will pass. Are we together?
Na tuko pamoja.
So I just came to tell somebody
Kwa hiyo nitaka tu niendelee kumwambia mtu fulani ambaye yuko kama Ayubu.
who was like Job. Job was saying, oh, my friends, they have turned against me.
Ayubu alikuwa anasema, lo, rafiki zangu wamenigeuka wote,
My kinsfolks,
wale ndugu zangu wa karibu wote wamenigeuka.
they've turned against me. Job says, even the smell, my breath has become strange to my wife.
Ayubu anasema Hata harufu yangu na pumzi yangu imekuwa ngeni kwa mke wangu.
Until my wife is saying, curse God and die.
Mpaka mke wangu mpaka ananiambia hebu mkufuru Mungu ufe.
But little did Job knew
Lakini Ayubu ni kwamba hakujua
that it could not stand forever.
kwamba haitakaa milele.
Yeah.
Ndiyo,
It will not stand forever.
haitakaa milele.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
It will not stand forever.
Haitakaa milele.
Now, on paragraph 7,
Sasa para ya 7,
I was just talking to someone last night
para ya 7 anasema, nilikuwa naongea na mtu fulani
that our last meeting in Oklahoma,
kwamba mkutano wetu wa mwisho kule Oklahoma,
I'm just reading, I'll finish reading and speak just for a few minutes.
nitamaliza kusoma alafu niongee kwa dakika chache.
Brother Branham says, I was just talking to someone
Bwana anasema nilikuwa naongea na mtu fulani
that our last meeting in Oklahoma,
kwamba mkutano wetu wa mwisho huko Oklahoma,
I will announce this to lay aside until God would call me to do it.
nitatangaza hili kuweka kando mpaka Mungu atakaponiita kuifanya.
Remember, this was in 1960.
Kumbuka hii mwaka 1960.
He is saying, my old ministry of discernment.
Anasema huduma yangu ya kale ya utambuzi au ya upambanuzi.
So, 1960,
Sasa 1960
Brother Branham is pointing to the ministry of discernment,
Ndugu Branham anaelekeza kidole kwenye huduma ya upambanuzi
which we said on Sunday that it is in the second pull.
ambayo Jumapili tulisema kwamba ni mvuto wa pili.
He refers to my old ministry of discernment.
Anarejea kwenye huduma yake ya kale ya upambanuzi.
He says, I think it is the new ministry coming in.
Anasema kwamba nafikiri ni huduma mpya inayoingia, inayokuja au inaingia.
So he is now crossing over
Sasa anavuka
from the old ministry of discernment into a new ministry.
kutoka kwenye huduma ya kale ya upambanuzi kuingia kwenye huduma mpya.
And he says, I'm about to announce it,
Sasa anasema nakaribia kuitangaza.
that I'm leaving the old ministry of discernment
Anasema naacha huduma ya kale ya upambanuzi, navuka kuingia kwenye huduma mpya.
and I'm crossing over into a new ministry. Paragraph 60.
Para ya 60.
Paragraph 60.
Para ya 60.
Now,
Sasa
feels like static now.
najisikia kuanza sasa.
Now he says, there have to be a crucifixion.
Asa anasema lazima kuwepo na kusurubiwa.
There has to be a crucifixion.
Lazima inabidi wawe na kuwe na kusurubiwa.
Is that right?
Amen.
There has to be a crucifixion
Inabidi kuwe na kusurubiwa
before you can have a resurrection.
kabla ya kuwa na ufufuo.
Now I'm going to preach there.
Sasa nitahubiri hapa.
Brother Branham says, my old ministry of discernment, I'm leaving it.
Ndugu Branham anasema kwamba naacha huduma yangu ya kale ya upambanuzi,
But I'm crossing over into a new ministry.
lakini navuka kuingia kwenye huduma mpya.
But he also says here, before you can go to the resurrection,
Lakini pia anasema hapa kwamba kabla hujaingia katika ufufuo
we have to have a crucifixion.
lazima kuwe na kusurubiwa kwanza.
Before the church will ever be able to see a resurrected power.
Kabla kanisa halijaweza kuona nguvu ya ufufuo.
Then he says, before I can ever see a new ministry take place myself.
Ndipo anasema kabla sijaweza kamwe kuona huduma mpya ikitokea mimi mwenyewe.
Remember,
Kumbukeni,
he is announcing, I'm leaving the old ministry of discernment.
anatangaza kwamba naacha huduma ya kale ya upambanuzi,
I'm getting into a new ministry.
naingia kwenye huduma nyingine.
But he says, before I step into that ministry,
Lakini anasema kabla sijaingia kwenye huduma hiyo,
before I get into a new fellowship,
kabla sijaingia kwenye ushirika mpya,
there's got to be a self-crucifixion
hapana budi pawe na kujisurubisha mwenyewe
so that there can come a resurrection.
kusudi kuweze kuja ufufuo.
Now, I want you to notice something.
Sasa nataka uangalie kitu fulani hapa
That Brother Branham admits that
kwamba ndugu Branham anakiri kwamba
before you engage into another ministry,
kabla hujaingia kwenye huduma nyingine,
something must take place in between.
kitu fulani lazima kitendeke hapo katikati,
And that something that takes place in between is the one that ushers you into the new ministry.
na kitu chenyewe kinachotokea hapo katikati ndio kinachokuingiza kwenye hicho kingine.
But he points and he says there will be a self-crucifixion.
Lakini anasema lazima kuwepo na kusurubiwa binafsi.
Now, there is Two different types of crucifixion.
Sasa kuna aina mbili za kusulubiwa.
There is crucifixion of the people that crucifies you,
Kuna kusulubiwa na watu wanaokusulubisha,
but there will be one that we call self.
lakini kuna ile tunaita kujisulubisha mwenyewe.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Who crucified the Lord Jesus Christ?
Kina nani walimsulubisha Bwana Yesu Kristo?
It was the people.
Ni watu.
Is that right?
Walikuwa watu, sio sawa?
So before Jesus Christ stepped into the third pull ministry,
Kwa hiyo Yesu Kristo kabla hajaingia kwenye huduma ya mvuto wa tatu,
because we all know that the third pull ministry of Jesus Christ was the resurrection ministry,
tunajua wote kwamba mvuto wa tatu wa Yesu Kristo ilikuwa ni mvuto ni kufufuka kwake.
where he met with the two that were going to Emmaus,
Alipokutana na wale wawili waliokuwa na Emau, akavunja mkate pale.
and he broke the bread to them. That resurrection ministry
Ile huduma ya ufufuo ilikuwa ndio huduma ya mvuto wa tatu.
was the third pull ministry. But between the second pull and his third pull ministry, in between there was a self-crucifixion.
Lakini kati ya mvuto wa pili na ule wa tatu kulikuwa na kujisulubisha binafsi.
So if Brother Branham says, I'm now leaving the old ministry of discernment,
Sasa ndugu Branham anasema na sasa naacha huduma ya kale ya upambanuzi,
I'm about to step into a new ministry.
nataka niingie kwenye huduma nyingine.
He's saying somewhere in between,
Anasema mahali fulani hapa kutakuwepo na kusulubishwa.
there will be a crucifixion between. There must be a crucifixion in between.
Lazima kuwepo na kusulubishwa hapo katikati.
Now, this was in 1960.
Sasa hiyo ilikuwa
1962, he then came to preach the message, at present stage of my ministry.
1962. Anakuja kuhubiri ujumbe, kiwango cha sasa cha huduma yangu.
He is now introducing to us his new ministry.
Anatambulisha sasa huduma yake mpya.
But there, he then refers us to the scripture of Demas.
Lakini pale anaturudisha kwenye andiko la Dema.
And he says, Demas have forsaken me.
Sema Dema ameniacha.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
Which means the people that were closer to him
Kimaanisha kwamba watu waliokuwa karibu naye
and the people that were following honestly his ministry,
na watu ambao walikuwa wanaifuata huduma yake kwa unyofu kabisa waliamua kuachana naye.
they decided to forsake him. So which means as he enters the new ministry,
Kimaanisha kwamba anapoingia kwenye huduma mpya kina Dema watamwacha.
Demas will reject him. As he entered the new ministry, he must be forsaken.
Na anapoingia huduma mpya lazima aachwe, yani atupwe huko, atelekezwe.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
And he says the ministers at this point,
Na anasema kwamba wahudumu katika mahali hapo,
the ones that were following me,
wale ambao walikuwa wanamfuata
they are starting to reject me.
wanaanza kumkataa.
The people that were funding his meetings,
Watu ambao walikuwa wanafadhili mikutano yake
they started coming up with excuses.
walianza kuja na sababu sababu, hatuwezi kufadhili tena,
We cannot fund it. We don't have money. They started to leave him.
hatuna hela. Wakaanza kumwacha, kumtelekeza, wakaanza kumwacha.
They started leaving him. Why? Because the ministry was giving, it was the new ministry that was being born.
Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni huduma mpya ikizaliwa.
In as much as Brother Branham
Na yani kwa kadiri tu kama yeye ndugu Branham
had to go through the three pulls of his ministry,
alivyotakiwa kupita kwenye mivuto mitatu ya huduma yake,
each and every one of us as believers,
kila mmoja wetu kama waaminio
we also have our three pulls.
pia tuna mivuto yetu mitatu, kila mmoja.
Ah?
Yeah.
All of us here,
Kila mmoja hapa
we also pass through our three pulls.
wote na kila mmoja ana mvuto yake mitatu.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
But let me tell you that every time when God is about to take you to the next step,
Lakini hebu nikwambie, kila wakati Mungu anapotaka kukupitisha kupeleka hatua ya pili,
friends will fall off somewhere.
marafiki watakufuata, watakuacha.
Now, if you are a friend-sensitive person,
Kama wewe ni mtu ambaye una hisia na marafiki zako, yani unaweza kufuatilia vizuri marafiki zako,
you are never going to go far in the way you walk with the Lord.
hutaenda mbali sana katika kutembea kwako na Bwana.
Because if you're going to walk with the Lord,
Kwa sababu kama utatembea na Bwana
you got to walk alone.
inabidi utembee peke yako.
Eh?
Yeah.
If you are that person who gets so uncomfortable when your friend starts rejecting you,
Kama we ni aina mtu ambaye unakuwa yani ujisikii sasa vizuri unapoachwa na marafiki, hutaenda mbali.
you are never going to go far. Actually, a God-called man
Kwa kweli mtu aliyeitwa na Mungu
is a man that walks by himself.
ni mtu ambaye hutembea peke yake.
There are certain places that when God starts taking you there,
Kuna sehemu ambazo Mungu akianza kupeleka huko, hakuna mtu atakupenda,
nobody will ever like you. Especially when you are in the ministry.
hasa kama uko kwenye huduma.
When you are a preacher,
Ukiwa mhubiri, ukawa mhudumu,
you are not someone who sells ice cream.
si mtu, wewe sio mtu anayeuza ice cream.
If you want to be loved by everyone,
Kama unataka upendwa na kila mtu, uza ice cream koni, uza koni.
sell ice cream. But even though when you are selling ice cream,
Lakini hata kama unauza lambalamba,
one will say, it's too hard to chew.
mtu mwingine atasema ngumu kumeza.
One will say, the sugar is too much.
Ah, hii sukari imezidi.
You are not going to please everybody.
Hutafurahisha kila mtu.
You cannot please everybody.
Huwezi kufurahisha kila mtu.
You cannot please God and please your friend.
Huwezi kumfurahisha Mungu umfurahishe na rafiki yako.
You will pass through that airship.
Utapitia kwenye huo ugumu.
When you go through the airship,
Unapopitia kwenye ugumu,
it is an announcement of a new level in your life.
ni tangazo kwamba kuna kiwango cha juu kwenye maisha yako.
You are passing through what you call a self-crucifixion.
Umepanda kiwango cha juu, umepita kwenye kujisulubisha mwenyewe.
Demas have rejected me.
Jesus.
Demas have rejected me.
Dema ameniacha.
Paul, the people have forsaken me.
Watu wengine wameniacha.
The people have forsaken me.
Watu wameniacha.
But I'm ready to enter into that ministry.
Lakini iko tayari kuingia kwenye hiyo huduma.
And the road to self-crucifixion
Na njia ya kuelekea kwenye kujisulubisha mwenyewe
is a road to adoption.
ni njia ya kuelekea kufanywa mwana mwenye mamlaka.
Is a road to adoption.
Ni njia ya kufanywa mwana mwenye mamlaka.
Now, can we read that again?
Hebu ngoja tuisome hiyo tena.
As I prepare to wind up. Job 19, verse 15.
Ayubu 19 wakati na mstari wa 19.
Now, let's read together. Now that you have got this understanding,
19 15. Wala ambao wenye wafahamu sasa.
I'll finish very soon.
Nitamaliza hivi karibuni.
Are you ready now?
Lo jamani. Mko tayari sasa?
They that dwell in mine house.
19 15. Wakaao nyumbani mwangu.
They that dwell in my house.
Wakaao nyumbani mwangu.
Is that right?
Je, hilo ni sawa?
And my maids
Na vijakazi wangu
count me for a stranger.
wanihesabu kuwa mgeni.
I am an alien
Mimi ni mgeni machoni pao, machoni pao.
in their sight. Now I want to ask you a question.
Sasa nataka niwaulize swali.
These maids that counts Job to be a stranger,
Hawa vijakazi ambao wanamhesabu Ayubu kuwa mgeni, ambaye yeye ndiye aliwaajiri.
who hired them?
Nani aliyewaajiri? Nani aliyewaajiri hao wa vijakazi?
They were hired by who?
Waliajiriwa na nani? Job.
Ayubu.
Job.
So can we agree to say
Sasa tunaweza kukubaliana kusema
Job hired his own problems?
Ayubu aliajiri matatizo yake mwenyewe.
And they are counting Ayubu as a stranger
Nao wanamhesabu Job kama vile mgeni.
under his pay package.
Yaani huku wakilipwa mshahara na yeye mwenyewe.
Month end. Month end.
Mwisho wa mwezi wanasubiri walipwe mshahara, wanasubiria pesa zao, wanasubiri mshahara
They are waiting. They are waiting for their money. They are waiting for their salary. To the person that they count as stranger.
kwa mtu, yani wanasubiri mshahara kutoka kwa mtu ambaye wanamhesabu kuwa mgeni, bosi.
Rejection
Kukataliwa
does not come from outside.
hakutokagi nje.
Rejection comes from inside.
Kukataliwa kunatoka ndani.
The people you fight for
Wale watu unaopigania,
the people you stand for, the people you love the most, the people that are so close to you,
watu unaotetea, watu unaowapenda sana, watu walioko karibu na wewe, hao ndio watu
those are the people that really crucify you.
ambao watakusurubisha.
But let me tell you, God uses them to bring you to that level.
Lakini ngoja nikwambie, Mungu anawatumia kukufikisha kwenye hicho kiwango.
Rejection does not come from there.
Kukataliwa hakutoki huko.
Rejection comes from your own house.
Kukataliwa kunatoka nyumbani kwako mwenyewe.
The people that depends on you.
Wale watu wanaokutegemea,
The people that depends on you.
wale watu wanaokutegemea.
Now, what I'm saying is it's strange to you.
Sasa ninachokisema hapa ni kigeni kwenu labda.
Because I see you are putting on sad faces.
Kwa sababu naona
It's not strange what I'm preaching to you.
okay, ninachokihubiri naona sio kigeni kwenu, kwa sababu naweza kuona sura zenu zinazofana.
Because your faces are looking sad now.
Kwa sababu sura zenu zinaonekana ziko, yani mnanitazama moja kwa moja.
But today I'm preaching the truth.
Lakini leo nawahubiria kweli kweli.
Then he says, I called my servant.
Ndipo anasema kwamba namuita mtumishi wangu
He gave me no answer.
wala haniitikii,
I entreated him with my mouth.
ingawa namsihi kwa kinywa changu.
My breath
Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu.
is strange to my wife. It's reaching even to the wife.
Yani kwa mke wangu pia ni kero,
Though I entreated for the children's sake of mine own body.
nami ni machukizo kwa ndugu zangu.
Yeah! Young children despised me.
Hata watoto wadogo hunidharau,
I arose and they spake against me.
nikiondoka huninena.
Oh, my inward friends.
Wasiri wangu wote wanichukia.
Now, these are friends
Sasa hao ni marafiki wa ndani kabisa, au wasiri yao.
that are inward. Job says, they abhorred me,
Ayubu anasema wananichukia,
and they whom I loved
na hao niliowapenda
are turned against me.
wamenigeukia au wamenigeuka.
It is the people that you can really take the blood for.
Ni wale watu ambao yani unaweza ukatoa damu yako kwa ajili yao.
These are the people that can turn against you.
Hao ndio watu wanakugeuka.
And let me tell you one thing.
Na hebu niwaambie kitu kimoja,
That those people, they are never the problem.
kwamba hao watu kamwe sio matatizo, sio shida.
You are the problem.
Shida ni wewe.
Those people, they are never the problem.
Hao watu kamwe wao sio shida,
Because every resurrection,
kwa sababu kila ufufuo
it is crucifixion.
lazima uwe na kusulubishwa,
And there is no crucifixion
na hakuna kusulubishwa bila watu.
without people. And the people must be the ones to crucify you.
Lazima watu ndio wakusulubishe.
Eh?
Amen.
It has to be people that crucify you.
Lazima wawepo watu ndio wakusulubishe wewe.
And those people, they are just actors.
Na hao watu wao wako pale kama watendaji tu.
Actors in the drama.
Ni watendaji, yani waigizaji kwenye ule mchezo.
They don't know what they are doing.
Hawajui wanachokifanya. Amen.
But at the end of the drama,
Lakini mwisho wa mchezo
they will really introduce themselves.
watajitambulisha wenyewe na watasema
And they will say, my name is this.
jina langu ni fulani, lakini nilikuwa naigiza
But I was acting as I was acting as a witch.
kama mchawi.
I acted in that role
Nilikuwa naigiza pale kwenye ile lengo, kusudi lile,
for the purposes of getting you where you are.
yani kusudi ni kufikishe mahali ulipo sasa.
This is important.
Hili ni jambo muhimu.
Here we live with people
Hapa tunaishi na watu ambao wanasema huyo ndugu,
that says, ah, that brother, the days when things were hard for me,
wakati mambo yalivyokuwa mazito kwangu,
when the days when I didn't have money,
wakati nilipokuwa sina hela,
they didn't even want to see me.
hata hawakutaka kuniona,
They were really looking down on me.
walikuwa wananidharau kweli.
Now because I have money, now they love me.
Sasa kwa sababu nina hela, sasa wananipenda eti.
Where were they the days when I was stuck?
Walikuwa wapi siku ambazo nilikuwa nimekwama?
It was not them.
Hawakuwa wao, ilikuwa ni wewe.
It was you. It was you sitting on an airship.
Ni wewe ulikuwa umekalia majivu,
But they are coming back to your life because you are no longer on the airship.
lakini wanakuja tena maishani mwako kwa sababu haupo tena kwenye majivu sasa.
It's not because you now have money.
Sio kwa sababu una hela sasa, ni kwa sababu sasa umetoka kwenye lundo la majivu.
It's because you are now off the airship. You already learned what you were supposed to learn.
Umeshajifunza ulichotakiwa kujifunza.
They are not coming back because of your money.
Hawarudi tena kwa sababu ya pesa zako.
They are there because God is done with you.
Wako pamoja nawe kwa sababu Mungu amemaliza na wewe.
When you were on the airship,
Wakati uko kwenye lundo la majivu,
they were looking like they don't like you.
walikuwa wanaonekana kama hawakupendi.
Not because they didn't want to like you,
Sio kwa sababu hawakutaka kukupenda,
but because you were in a season.
lakini kwa sababu ulikuwa kwenye majira fulani.
I'm giving you a fresh revelation now.
Nawapa ufunuo fresh sasa hivi.
They are not coming back to your money.
Hawaji kwa sababu ya pesa zako.
They are not coming back to your money.
Hawarudi tena kwa ajili ya pesa zako.
If you feel like it's your money,
Kama unajisikia kwamba ni pesa zako,
they will come back to con your money away from you.
watakuja kukutapeli pesa zako kutoka kwenye mfukoni mwako, kwa sababu bado unaishi.
Because you are still there. My, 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 my.
Yangu, yangu, mimi, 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 hii ni yangu.
This is mine. That my must die.
Hiyo mimi, mimi lazima ife.
You are out of that airship.
Wewe umeshatoka kwenye
So as long as you are still having attitude with the people,
majivu. Sasa mradi tu bado una sifa yani na watu kwa watu, hujajifunza bado,
you haven't learned something. Because God allowed them to act like they are acting.
kwa sababu Mungu amewaruhusu wafanye kama walivyofanya.
I wanted to say this part in closing, but let me say it now.
Nataka niseme hili katika kufunga, lakini ngoja niseme sasa hivi.
There is a statement that Jesus Christ said
Kuna kauli alitoa Yesu kwamba Baba,
that, Father, if it was possible,
kama ingeliwezekana
I would say, let this cup pass.
ningesema kikombe hiki kiniepuke.
Do you know that scripture?
Mnajua hilo andiko.
If it was possible, I would say, let this cup pass.
Kama ingewezekana ningesema kikombe hiki kiniepuke.
But Jesus Christ says, but let thy will be done.
Lakini Yesu Kristo anasema, lakini hebu mapenzi yako yafanyike.
So Jesus Christ knew what he was going through.
Kwa Yesu Kristo alijua anachokipitia.
I don't want you to miss this point.
Sitaki mkose hii.
I don't want you to miss this one.
Sitaki muikose hii.
Jesus Christ acknowledged and says, let thy will be done.
Yesu Kristo anatambua na kisha anasema mapenzi yako yafanyike.
Which means Jesus Christ was conscious of what he was going through.
Ikimaanisha kwamba Yesu Kristo alijua kabisa kwamba anapitia nini, kwamba anatakiwa apitie hiki.
That I must go through this. He knew that he was supposed to get there.
Alijua kwamba anatakiwa apitie.
But there's a statement that looks is like it's on the contrary.
Lakini kuna kauli inaonekana kama vile ni kinzani.
He points to them
Anaelekeza kidole
and he says, Father,
na kusema Baba,
forgive them,
wasamehe wao
for they don't know what they are doing.
kwa kuwa hawajui wanachokifanya.
I know what I'm going through.
Mimi najua nayo yapitia,
I'm going through the phase of the new ministry of resurrection.
napitia hatua fulani ya huduma ya ufufuo.
I'm about to enter into a new ministry, which we call the ministry of the resurrection.
Nakaribia kuingia kwenye huduma mpya inayoitwa huduma ya ufufuo.
But they don't know what they are doing.
Lakini wao hawajui wanachokifanya.
That should be your prayer.
Hiyo inatakiwa iwe maombi yako, useme Bwana, hebu mapenzi yako yafanyike.
To say, Lord, let your will be done. But as for them, they are rejecting me without knowing.
Lakini wao wananikataa bila kujua,
They are forsaking me without knowledge.
wananikataa na kunitelekeza bila kuwa na ufahamu, hata hawajui wanachokifanya,
They don't even know what they are doing. But they are actors in the great drama.
lakini wao ni waigizaji kwenye huu mchezo.
Let me tell you, we are about to enter into the ministry of the resurrection.
Hebu nikwambie, tunakaribia kuingia kwenye huduma ya ufufuo,
And before there can be a ministry of the resurrection, there will be a crucifixion.
lakini kabla kujawa na huduma ya ufufuo lazima kuwe na kusulubishwa.
Before I get and leave the old ministry of discernment and enter into the third pull, there must be a self-crucifixion in between.
Kabla sijaacha huduma ya kale ya upambanuzi na kuingia kwenye huduma mpya ya mvuto wa tatu, lazima kuwe na kusulubishwa hapo katikati.
Demas rejected him without knowing what he was doing.
Dema alimkataa bila kujua anafanya nini,
Not conscious of what he was doing.
bila kujua kwamba anafanya nini.
But God had the bigger picture.
Lakini Mungu alikuwa na picha kubwa.
Young children despise me.
Watoto wadogo wananidharau,
I arose.
nikiondoka hiyo ni sawa,
Is that right? It says, young children despise me. I arose and they spake against me.
nikiondoka huninena,
And all my inward friends abhorred me.
na rafiki zangu wasiri wote wameniacha.
My bone cleaveth to my skin and to my flesh.
Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu
Have pity upon me, have pity upon me.
na nyama yangu, nami nihurumieni, nihurumieni.
All that my words were now written, all that they were printed in a book.
Which verse is that?
23.
Okay. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni.
All these scriptures that we have read,
Maandiko yote haya tuliyoyasoma,
Job is speaking about the smaller pictures.
Ayubu anazungumzia kuhusu picha ndogo, marafiki kunikataa, watoto walinikataa,
Friends rejected me, children, they rejected me, my breath is strange to my wife.
pumzi yangu imekuwa ngeni kwa mke wangu.
But on verse 25, all of a sudden his statements just changing.
Lakini mstari wa 25 ghafla kauli yake inabadilika.
For I know my Redeemer liveth.
Kwa sababu najua mtetezi wangu anaishi, najua mkombozi wangu yuko hai,
I know my Redeemer liveth. And he shall stand at the latter day upon the earth.
naye atasimama siku moja juu ya nchi.
Though after my skin worms destroy this body,
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
yet in my flesh I shall see God.
lakini katika mwili wangu nitamuona Bwana.
Job, in his trial, he saw the resurrection.
Ayubu kwenye jaribu lake aliona ufufuo.
Daniel, in his trial,
Danieli kwenye jaribu lake aliona malaika wa Bwana.
saw the angel of God. The three Hebrew children in the fiery furnace,
Wale wana wa Kiebrania watatu kwenye tanuru la moto waliona mtu wa nne.
they saw the fourth man. But Job, in his trial,
Lakini Ayubu kwenye jaribu lake hakuona mtu wa nne, hakuona malaika.
he did not see the fourth man. He did not see an angel. But Job, in his trial,
Lakini Ayubu kwenye jaribu lake aliona ufufuo.
he saw the resurrection. The trial of Job
Jaribu la Ayubu
is greater because he saw what men never saw.
ni kuu sana, kwa sababu aliona kitu ambacho wanadamu wengine hawakuona.
May God take you further in your revelation.
Mungu na akupeleke mbali katika ufunuo wako kupitia mambo unayoteseka nayo leo, kupitia mambo ambayo unapitia, Mungu na akuonyeshe ufufuo.
Through the things that you are suffering today, through the things that you are going through today, may God show you the resurrection. May God start showing you the resurrection.
Mungu aanze kuonyesha ufufuo.
May God show you the great and bigger picture.
Mungu akuonyeshe ile picha kubwa
It's not about Tanzania.
kwamba sio kuhusu Tanzania,
It's not about the Tanzanian shillings
sio kuhusu pesa za Kitanzania ambaye inaanguka kila siku, ni kuhusu theofania yako.
that keeps falling every day. It's about your theophany. You are being shaped
Unachongwa
towards the direction of your new body.
kuelekea mwili ule mpya.
It's uncomfortable here,
Saizi hakuna raha sana hapa, lakini unachongwa kila siku kwa mambo unayopitia humo, kwa sababu kuna taji kubwa, kuna huduma kubwa.
but you are being shaped every day by the things that you're going through, because there is a greater crown. There is a greater ministry.
Amen.
Is that right?
Je, hiyo ni sawa?
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why those things, they cannot be counted as pertaining to the glory.
Hiyo ndio sababu hayo mambo hayawezi kuhesabiwa ukilinganisha na ule utukufu.
The trials that you are facing cannot be counted compared to the glory
Haya majaribu unayopitia hayawezi kuhesabiwa ukilinganisha na ule utukufu utakaofunuliwa ndani yako.
that shall be revealed in you. Let me tell you, the Bible does not say
Hebu nikwambie, Biblia haisemi
the glory will come upon you.
kwamba utukufu utakuja kwako.
It said the glory will be revealed in you.
Anasema huo utukufu utafunuliwa ndani yako.
Which means, where is the glory right now?
Maana yake ni kwamba utukufu uko wapi sasa hivi?
Because it's not the glory that shall come.
Kwa sababu sio utukufu utakaokuja, ni utukufu utakaofunuliwa.
It's the glory that will be revealed. But where is it right now?
Lakini sasa hivi uko wapi?
The glory is on the inside of you.
Utukufu uko ndani yako.
You might not have a dollar, but you have the glory.
Inawezekana huna dola, lakini una utukufu.
You might sleep hungry.
Unaweza ukalala na njaa,
You might be fired from work, but you have got the glory.
unaweza ukafukuza kazini, lakini una utukufu ndani.
Greater
Baadaye
is the glory on the inside of you.
ule utukufu ndani yako,
Greater is the glory inside of you
ule utukufu ndani yako ni mkuu kuliko majaribu unayoyapitia.
than the trials that you are facing. May God bless you tonight.
Mungu na wabariki jioni ya leo.
Just know that this season will not last forever.
Jua kwamba majira haya hayatadumu milele, hayatadumu milele, hayatadumu milele.
Will not last forever. It will not last forever. Maybe you are about to come out of it and you are being ushered into the resurrection.
Labda unakaribia kutoka ndani yake na unaingizwa kwenye ufufuo.
The third pull was more glorious than the second pull.
Mvuto wa tatu ulikuwa wenye utukufu kuliko mvuto wa pili.
The second pull was more glorious than the first pull.
Mvuto wa pili ulikuwa mkuu kuliko wa ule kwanza.
Let me tell you that the pull that you are going into
Sasa nataka nikwambie, mvuto unaoingia ndani yake
is greater than the past glory.
ni mkuu kuliko utukufu wa zamani.
Every day, you are gaining new heights.
Kila siku unapata kiwango kingine, unapanda kiwango kingine.
You are gaining new heights. Mungu akubariki sana.
The Lord bless you so much.
God bless you.
Amen.
Yeah?
Ndio.